Ivuna ni kata ambayo ipo zaidi ya kilomita 50 kutoka zilipo ofisi za halmashauri ya wilaya ya Momba. Ni majonzi na simanzi kwa wananchi wa vijiji hivi vya Itumbula, Kalungu, Iwatwe na Samang'ombe ambavyo zaidi ya nyumba 70 zimebomolewa na kuharibu akiba ya chakula katika tukio hilo. Wakizungumzia tukio hilo, waathirika wamedai kuwa kwa sasa wanahofia njaa kali kutokana na vyakula vya akiba kuharibika.
Ni kwamba vyakula vimeharibika, nyumba zimezuliwa, chakula kimelowana. Mfano hata mimi vyakula vimelowana, unaona vinaanikwa hapo nje. Tungeomba serikali hata chakula iweze kukidhi.
Kweli hali ni mbaya kabisa, watu wamevamia, wanajilimia kwa mahindi, ufuta, pasipo kupewa na idhini yote ya serikali. Serikali itusaidie, ilete ulinzi mkubwa, ingewezekana hata helikopta iwe inazungukia ili watu waogope kufyeka misitu, kwa sababu saizi hatulali ndani. Upepo unavuma usiku, watu tunalala nje, maana tunaogopa nyumba zinaweza kubomoka.
Adrian Jungu ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Momba, ametembelea vijiji hivyo ambavyo vimeathirika na kutoa kauli ya serikali.
Kwa hiyo ni maafa makubwa kwa wananchi wetu wa wilaya hii ya Momba, hasa kwenye kata hii ya Ivuna. Kwa jambo la kwanza la kibinadamu, kwanza tuwapatie vyakula. Malazi tumewaomba majirani na ndugu angalau waweze kuwahifadhi. Lakini kikubwa tunataka kuona tuwaletee huduma hiyo ya chakula na kuimarisha sasa huduma za afya maeneo haya. Kwa sababu panapotokea mvua hivi na maafa kama haya, kunatokea pia uwezekano kutokea milipuko ya magonjwa.
Uharibifu wa mazingira katika eneo hilo ni changamoto nyingine inayopigiwa kelele na viongozi.
Lakini wafugaji wamevamia wakulima, kwa hiyo umekuta miti mingi imekatwa maeneo haya. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni kupunguza mifugo ambayo kwa kiasi kikubwa inasababisha uharibifu wa mazingira katika maeneo haya. Lakini katika hatua zingine ni kuhakikisha kwamba miti tunapanda.
Kutokana na maelezo ya wakazi wa maeneo hayo, kata ya Ivuna imekumbwa na maafa miaka mitatu mfululizo na kusababisha madhara makubwa, huku tathmini ya hasara iliyotokana na mvua hiyo ikiwa bado haijafahamika.